Yetu imeendelea kuwa mfano bora katika utendaji kazi kupitia utekelezaji wa miradi na programu za maji katika maeneo ya mjini na vijijini. Kupitia utendaji huo, tumefanikiwa kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi kutoka wastani wa asilimia 86.5 hadi asilimia 88 kwa upande wa mijini na kutoka wastani wa asilimia 74.5 hadi asilimia 77 kwa upande wa vijijini. Mafanikio haya ni kiashiria kimojawapo cha uwepo wa watumishi wenye ari na morali ya kufanya kazi. Hivyo kwa mara nyingine niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya katika kumtua mama ndoo kichwani. Na hapa ya utawala na rasilimali watu kwa kushirikiana na idara nyingine ifanye bidii zaidi katika kutafuta fursa za ufadhili wa mafunzo kwa watumishi zinazotolewa na serikali au washirika wa maendeleo. Ili sekta yetu ifike maendeleo endelevu, tunatakiwa kuwa na wataalamu wenye ujuzi ambao watashauri njia mbalimbali za kukabiliana na changamoto za sekta pamoja na kubuni miradi ambayo itatoa huduma ya maji kwa muda mrefu. Rasilimali za maji, leo kila mtu anazungumza, hadi Mwenge umebeba kauli mbiu ya rasilimali za maji. Viongozi wetu wakuu wanazungumzia rasilimali za maji. Naomba muwapende watumishi wenu. Unapokuwa mtumishi usimuogope kiongozi wako. Na sisi viongozi tusitishe watu mpaka ifikie hatua mtu anashindwa hata kugonga mlango wako. Uingilike. Yaani mtu aone kimbilio. Kiongozi ni kimbilio. Kiongozi ni faraja. Kiongozi ni matumaini.
Lengo kuu la kikao hiki ni kujitathmini katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 22/23 na kupitisha vipaumbele vya bajeti ya mwaka 23/24 kabla hujaiwasilisha bungeni. Kwa muktadha huo, wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Maji wamekutana siku ya leo ili kuhakikisha kuwa rasilimali fedha tulizopangiwa kama wizara zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na kunufaisha pia watumishi wa sekta ya maji. Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, hadi kufikia robo ya tatu ya mwaka wa fedha 22/23, wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 38.29 sawa na asilimia 74.4 ya fedha zilizoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Aidha, kwa upande wa fedha za maendeleo, wizara imepokea jumla ya bilioni 648.08 sawa na asilimia 98.5 ya bajeti iliyoidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 22/23. Takwimu hizo zinaonyesha ni kwa kiasi gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inavyotoa kipaumbele katika maendeleo ya sekta ya maji. Mheshimiwa Waziri wa Maji, nikuhakikishie kuwa sisi watendaji wako tumejipanga kufikia malengo hayo kwa kujikita katika matumizi ya vyanzo vya maji vya uhakika, hususan maziwa makuu ya Victoria, Nyasa na Tanganyika, pamoja na mito mikubwa ikiwemo Rufiji, Kiwira na Pangani. Vile vile tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha kutafuta vyanzo vipya vya fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi kutoka kwa washirika wa maendeleo, jumuiya za kikanda pamoja na sekta binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mikakati hiyo, wizara itaendelea kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi kwa kukamilisha jengo la wizara lililopo katika mji wa serikali Mtumba na kumaliza changamoto ya ufinyu wa ofisi kwa watumishi. Lakini hii sio kwa wizarani tu, hata huko kwenye mabonde yetu ya maji umefanyika ukarabati mkubwa, majengo mapya, lakini bila kusahau kituo chetu cha maji. Mheshimiwa Waziri, ukiwekea mkono sasa hivi majengo yanang'aa. Kwa hiyo hizo zote ni katika kuboresha mazingira ya kazi. Vile vile katika mwaka wa fedha 23/24 wizara imejipanga kuboresha ustawi wa watumishi kwa kuhakikisha fedha kwa ajili ya mikopo ya watumishi zinazotolewa na hazina zinawanufaisha watumishi wengi zaidi, hususan wenye kipato cha chini. Aidha, tutafuata miongozo iliyopo ya kuboresha utendaji na motisha ili kuongezea morali kwa watumishi waweze kufanya kazi kwa bidii.
Katibu usilale, lale, lale. Katibu usilale, bado mapambano.